Brought to you by Cooperative Bank of Kenya.
With Co-op Bank MSME financing, you will get a boost that will have all eyes on you. Cooperative Bank, we are you.
Habari za wakati huu, macho yako, twende taratibu hapa, angalia hadi kwenye upeo wa macho, utagundua kwamba hapa nipo katika shamba la mananasi. Kwa umoja tutasema nanasi, lakini najua unafikiria sana, huu ni mji wa Thika, tofauti sana. Amini usiamini, nipo katika kaunti ya Nyamira. Kwa wale ambao wakifikiria hisia ambayo unaweza hisi kwenye ulimi wako unaposikiliza kuhusiana na mananasi, basi unadondokwa mate taratibu. Inakuwaje? Soma na mimi kabisa upate kujua tunapanda namna gani, wakati unakwenda kukata unafaa kukata namna gani, na mbona tuna hii kwa mananasi. Bila shaka kuanzia sasa hivi saa 12 Afrika ya Mashariki hadi kule tutakapokwenda hadi saa 1, takriban dakika 45, tazungumza na wewe kabisa kuchanganua kuhusiana na mananasi. Ninaye mtaalam, amini usiamini, jinsia ya kike, anajua sana kazi inakwenda hapa namna gani. Atatuambia jina lake, kisha itakuwa sawa kabisa kwako kuandika kalamu yako, karatasi, twende kazi, tekeleza baadaye. Binti, habari yako? Nashukuru sana kwa kutupokea katika shamba lako siku ya leo.
Karibu.
Naomba sana ujitambulishe, kutuambia jina lako, hapa ni wapi, na kubwa zaidi, kabla hata tuendelee sana, kabla hujanipatia jina, as a lady, ni nini kinakusukuma katika shamba ufanye kazi hii?
Yes. Ya, kazi ya ukulima ni kazi mzuri sana kwa sababu ndio inaleta mapato mengi, sababu kama nchi yetu ya Kenya tunategemea kwa ukulima. Ndio sababu naona kwamba ukulima ni kila kitu, na kwa ile experience niko nayo kwa hii miaka kama 6 hivi, ukulima imenitoa mbali na nina uhakika ya kwamba nitaenda mbali na ukulima.
Na utatimiza ndoto.
Nitatimiza ndoto.
Asante sana mami. Wakati tumezungumza hivyo, nimetanguliza kwa kusema ni jinsia ya kike, lakini sijakupa nafasi ujitambulishe wewe. Kuna mtu angependa kusikiliza unaitwa nani na hapa ni wapi, na unieleze kuhusiana na mananasi, kisha labda unitajie kuna mimea aina ngapi katika shamba hili.
Asante sana, karibu. Hapa ni Nyamira, kaunti ya Nyamira, Borabu constituency. Tumekaribishwa sana. Alafu hapa kabisa ni Sifa Farm, iko hapa mji wa kijiji cha Tindereti.
Okay.
Yeah, iko kilomita kama 2.5 hivi kutoka Metamaywa Junction.
Okay.
Yeah.
Katika shamba hili kuna mimea aina gani?
Katika shamba letu tuko na mimea mingi kuanzia mananasi, ukuje mboga ya sukuma, kuna sukuma matumbo aina mbili, kuna chakula ya ng'ombe tuseme Napier grass, kuna ingine pia tunaita Super K, kuna ndizi, kuna avocado, kuna maembe, kuna mahindi, rosemary, kuna herbs aina mingi sana. Tunafanya kukuza mimea, propagation ya seedlings, tunafanya nyanya, strawberry, grapes, vitu ni mingi sana.
Good.
Popo pia ziko, ni mingi.
Okay.
Dragon fruit pia iko yenye watu hata hawaamini ya kwamba inakuwa Kenya.
By the way, hata si wakati nasafiri mara nyingi utagundua kwamba inakuzwa sana kule Laikipia.
No.
Lakini sasa ipo Nyamira.
Nyamira hapa Tindereti Sifa Farm.
Good. Turejelee swala hili zima la mananasi. Mara nyingi katika mji wa Thika watu wengi wanadhani tunakuza kule. Umetaja kuhusiana na propagation. Tuna propagate namna gani mananasi?
Hapo kwa shamba letu tunatumia suckers. Suckers tuseme ni kitu kama hii mananasi, ndio tunarudisha kwa mchanga, alafu ndio tunaikuza. Inachukua kama mwaka mmoja ama mwaka na nusu ndio ikuwe tayari kuanza kutoa matunda.
Okay.
Na kukiweka matunda unaweza vuna kwa mwaka na nusu kulingana vile ambavyo utaitunza.
Wakati tunazungumzia hilo kuhusiana na ile propagation ambayo umetaja wewe, wakati tunakwenda kuchukua suckers, tunaangalia nini?
Yes.
Kitu ya kwanza ni kuangalia sucker kama iko na afya mzuri na haina wadudu, sababu pia wadudu pia wako. Iko na afya mzuri yenye inaweza enda kushika haraka, yenye haiwezi enda kukufa ndio kupe mazao mazuri.
Wakati umetaja hivyo, kuna mtu moja kwa moja angependa kujua, je, mananasi iko na variety gani nzuri ambayo inakuzwa katika Nyamira? Na wakati unazungumza hivyo, climate nzuri sana kutokana na kwako wewe kama mtaalamu wa kilimo ni climate gani?
Haina specific climate, sababu pia hapa inakuwa na Thika pia inakuwa Naivasha, sababu climate ya hapa na ya huko hizo sehemu zingine haifanani. Tuko na varieties mbili zenye zinajulikana sana, kuna MD2 na kuna Smooth Cayenne. Sisi hii climate yetu yenye nafanya vizuri ni Smooth Cayenne, ndio tumepanda hapa. Naam.
Nifafanulie MD2 na Smooth Cayenne. Wakati unataja hivyo, gani iko na characters gani? Wakati unasema hivyo kuatakiwa na magonjwa inakwendaje?
Tuseme kama kwa Smooth Cayenne, ile kwa sababu ambayo tumeichagua kama mzuri kuikuza hapa kwetu ni ile iko na mazao mengi ukishapanda unavuna mara mingi, mazao yake unavuna continuous na haikufi haraka. Alafu magonjwa pia si rahisi kuingia hapo. Naam.
Ile ingine?
Hii Smooth Cayenne. Ile ingine ni ngumu kidogo kwa climate kama hii yetu.
Okay. Lakini quality zake zinakaa namna gani? Mi natoka sehemu Bomet kwa mfano, lakini kule Litein utapata watu wengi wanakuza sana mananasi kwao. Ukiangalia ni tofauti namna gani na hapa?
Climate ya huko haifanani na ya hapa, lakini sisi lazima ufanye utafiti kidogo kulingana na climate na ile mmea ambayo unataka kupanda. So ndipo ambapo tulifanya yetu hivyo, tukapata ya kwamba hii ndio itafanya vizuri kwetu.
Tuzungumzie utafiti ambao umetaja wewe. Wakati unafanya utafiti, ni kipi ambacho kinakusukuma cha kwanza? Cha pili, kinasaidia namna gani mkulima ambaye labda ataka kukuza mmea wote katika shamba?
Kwanza ukifanya utafiti wako unajua ni mmea gani itafanya kwako vizuri, pia ujue soko yako utaipata aje, sababu unaweza kuwa ukikuza hii na soko yenye karibu na wewe haitaki hiyo, inataka ile variety ingine. Kama mkulima mwenye anataka kupanda MD2, unaweza pata mbegu yake kama uko na soko yenye iko tayari, sababu unaweza panda vitu vizikuwe vizuri, lakini soko ikosekane.
Okay. Kwako inaonekana ulianza kwanza kwenda sokoni kutafuta soko. Umuhimu ambao umeupata kutokana na kugundua kwamba kuna soko mahali kabla upande ni upi, na unaelekeza mkulima namna gani kuhusiana na kupanda na mananasi?
Mananasi uzuri wake, kwanza ukitafuta soko yako, matunda yako ikiwa tayari, hausumbuki ya kwamba utaenda kuuza wapi, sababu usipokuwa na soko yenye iko tayari, matunda yako inaweza kuwa inaharibikia kwa soko. Kama mkulima ni vizuri uanze kutafuta soko ndio ukuje kupanda. Na mananasi ni mzuri kwa kupanda sababu nikikuonyesha kwa mfano kama hapa unaona tuko na mananasi moja hapa kando, hii tuko karibu kuivuna, lakini hapa kando tuko na suckers mbili tayari zimetoka. Ya kumaanisha ya kwamba tukishatoa hii moja, the next season tunaenda kuharvest two pineapples. Yeah. So the more unaendelea kuharvest, the more inaendelea kutoa suckers nyingi.
Swali lingine ambalo linatokea hapo, wakati unaweka suckers ni moja. So space unafaa kuangaliaje ndio ujue kwamba itanipatia suckers all through? Umesema 1 year?
Yeah, 1 year to 2 years kulingana vile ambavyo utaitunza.
So hiyo distance wakati unaangalia ndio ikiendelea kuextend unafaa uangalie namna gani?
Okay, sasa kama kutoka kwa line moja kwenda line nyingine tunaweka 2 feet, hiyo ni 60 centimeters. Kutoka kwa mmea moja kwenda kwa mmea mwingine tunaweka 30 centimeters, hiyo ni 1 feet. Ndo sababu ile ikienda kukua kubwa, ikiendelea kupanuka hivi, unapata kuna nafasi yenye pia haiwezi enda kucompete for nutrients. Unapata pia matunda yako iko na afya mzuri, inakuwa kubwa vizuri, yenye inaweza kupea pesa mzuri kwa soko.
Okay. Wakati sasa tunapanda, tumefanya ile ulisema tunaweka suckers.
Naam. Yes.
Je, distance kutoka kwa nanasi moja hadi nyingine umenitajia hilo kusema kweli, lakini je, udongo unafaa kuwa namna gani?
Kitu ya kwanza unataka kufanya kitu tunaita soil testing, ndio ujue kama mchanga wako inaweza iko sawa, sababu unapata hii mchanga yetu ya hapa tumeitumia sana na iko na tuseme acid. So ukipanda hapo mmea inaweza chukua muda ama isikue. So unaipima vizuri ndio uweke mmea wako.
Utayarisha shamba lako vizuri, uweke na mbolea, ndio sababu pia uende kupata mazao mazuri. Ni kama tu kwa binadamu, ukitaka kuwa na afya mzuri, hivi ni lazima ukule balanced diet.
Good. Bado nimesalia papo hapo. Wakati unaangalia virutubisho, utaangalia virutubisho kwa kujua ni gani inahitajika sana wakati unakwenda kupima, ndio ujue hizi nutrients zipo, na wakati unafanya soil test ni gani ambayo inahitajika sana kwa hizo nutrients?
Nutrients mostly inatakikana moso kwa pineapples ni nitrogen. Nitrogen ndio ya muhimu sana, ndio sababu tuna encourage uweke mbolea. Sasa kama sisi tunatumia organic, sababu hapa ni nyumbani, ni vizuri tutumie organic sababu ni chakula tunakula sisi hata sisi wenyewe.
Okay. Ile tillage ya shamba inafaa ukisha till ama kulima kwa mara ya kwanza unasubiri muda gani kabla uje upande suckers?
Ukishalima unalima tuseme uipee like one month, ndio ile kuna unaweza pata kuna wadudu walikuwa ndani ya mchanga wakufe, wale wenye wanaweza kuja ku attack mmea wako. Pia zile weeds zilikuwa hapo zikufe kabisa, zirudi pia kutengeneza mbolea, sababu hiyo pia ni mbolea.
Kuna swala umetaja kuhusiana na mbolea ya kwanza, ukasema mnatumia organic. Nanasi wakati napanda nahitajika kuweka in what ratio, hasa wakati unapima unahitaji kuweka hii na kwenda hivi na kuchanganya na udongo?
Kisha chimba shimo lako kabla uweke hiyo sucker ya nanasi, tuna recommend uweke half a kg kwa hiyo shimo ndo changanye na mchanga ndo uweke mmea wako.
Ule kuchanganya kwenyewe nipeleke taratibu. Unafanyeje ndio upate tunaita imelainika sana?
Hii shimo yenye umechimba, hiyo mbolea ukimwaga ndani, unaichanganya tu vizuri kabisa. Unachanganya mbolea na mchanga ikubaliane tu kabisa. Ndio hiyo kila ile mizizi ikiingia kwa shimo, kila mmoja ipate chakula ya kulisha ndio iweke matunda.
Sasa hivyo wakati naja katika shamba lako, maji ulitumia aina gani, ama kuna manufaa makubwa ambayo maji yanasaidia kwa nanasi?
Tunatumia kama kwa shamba letu tunatumia maji ya mvua. Tuko na dams zenye tunafanya water collection kwa kutoka kwa greenhouses, tena tunatumia maji ya mvua.
Je, tunatumia drip?
Kwa shamba letu tunatumia drip irrigation.
Hasa kwa nanasi?
Yeah, kwa nanasi, lakini kama ikisha kuwa kubwa hivi haihitaji maji sasa.
Tukae kwa muda gani na maji kwa nanasi katika shamba wakati umefanya drip na unapanga aje? Kwa sababu mara nyingi tukikwenda katika mashamba ya wakulima wengine, kwa mfano cabbage, mboga mbalimbali, hata tunaita pilipili hoho, utapata drip irrigation inatumika lines kama mbili, ingine tatu, kwa mfano kitunguu. Hapa tofauti ipo namna gani?
Hapa hakuna tofauti. Ya, kwetu sisi tunatumia kila line iko na drip line yake, ndio kila mmea upate maji. Wakati umepanda ndio tunaweka hizo drip lines. Kila mmea unapata maji. Mmea ikishakuwa vizuri imeshika, unaona like imechukua like one year, so imekuwa almost kufanya nini, kuweka matunda. So hapo unaiachilia. So unajua mananasi ina survive. Yeah, haihitaji maji mingi kutoka hapo.
Ni tofauti namna gani kwa mananasi wakati inajipanga kupata tunda?
Hakuna tofauti ingine, bora tu ulishaipea mbolea vizuri, haina shida yoyote, lakini kama hukuipea mbolea vizuri inaweza chukua muda sana.
Je, katika zao la nanasi kuna flower na je, kuna flower abortion ama inafanyikaje? Na mwisho kabisa, wakati unazungumzia kuhusiana na tunda, kabla tuvune, mbona umevalisha hiyo?
Kwanza kabisa kwa mananasi sijaiona flowering abortion, sijaiona. Alafu tukikuja kwa mananasi kuvalisha hii, tuko na sababu mbili au tatu kwa sababu kwa nini tunaivalisha hii. Moja, mvua ikinyesha ile ya mawe, tuseme imekuja na ile pressure, so ile pressure iweze fikia ile tunda. Namba ya pili, kama jua ni kali, sunburn, ikipiga haipigi tunda langu, inapiga hii inaitwa sleeve. So inapiga hii sleeve, unapata nanasi letu liko safi kabisa.
Okay. Wakati unataja hivyo tu ukisonga, nataka kujua wakati unavisha, kwa mfano umevisha hii, tusonge hapo pia umevisha hiyo na hii umevisha taratibu, kisha kuna moja ambayo imedondoka hapa tayari. Wakati wa kuvisha unafaa uvishe namna gani?
Tunaona kama hii nitoe tuitumie kama example. Hii imekomaa. Tuseme tunda ikikomaa kabisa, Ikikuwa karibu kuwa ya kuvunwa, ndio tunakuja kama hii sasa, tunaivalisha hivi kutoka juu. Ndio pia hata ndege, unaona nanasi ikiiva kutoka kwa shamba, ndege haiwezi kula. So unachukua nanasi lako kama limeiva kabisa, hata usipokuwa keen kuangalia kila asubuhi, unaweza pata nanasi lako imeiva kwa shamba mpaka imeanza kuweka mbolea tena kwa shamba lako. So ukiweka hivi, hivyo iko sawa.
Sasa chunga sana usikanyage hiyo. Turudie hapa sasa. Wakati unazungumzia hasa lile tunda ambalo tumelivuna kutoka shambani, tunapata kwa mwaka moja namna hivyo, tutatunza namna gani hadi tufike hapa?
Namba ya kwanza ni mbolea, ya muhimu ni mbolea. Pia unafanya daily routine kuangalia imefika wapi, ni nini unatakikana kufanya. Unaona kama imeanguka hivi, unatakikana kuipea support irudi juu. So unaona kama nanasi ni kubwa na hadi imelemea hii mmea imeanguka. So kama haijakomaa vizuri, unatakikana kuipea support kidogo mpaka wakati itakuwa tayari for consumption.
Okay.
Yeah.
Wewe mhudumu hapa sana kwa kufanya hii kazi, umesema miaka 6 sasa.
No.
Wakati unafanya shughuli za kwenda soko namna ulitanguliza, je, kuna hela nzuri kwa sekta ya mananasi?
Nzuri sana. So unaona kama hii moja haiwezi enda chini ya 200. Na hii mananasi haihitaji dawa mingi, hata dawa si rahisi. Ni mara moja moja tu kama kuna shida. Unaona kama mwaka mzima umeiweka hapo, pia unaweza fanya intercropping in between ukiendelea kuvuna hiyo mimea ingine pia ukivuna. Unaona kama hii nimevuna, kuna zingi iko continuous tuseme.
Okay.
At least kila siku unavuna kutoka kwa shamba yako.
Asante, nipe mkono wako. Lakini kabla nikuachilie, je, katika upande mwingine ule wa pili kuna nini katika shamba ambalo tutazungumzia?
Tuko na mahindi yenye imekuwa tayari ya kukula na kuna pia dragon fruit yenye pia ningependa kuhimiza watu wetu wajue ya kwamba inafanya hapa kwetu.
Okay.
Pia tuko na nyanya, tuko na chakula ya ng'ombe pia, tuko na mboga ya kukula.
Okay.
Naam.
Nashukuru sana. Tutakwenda katika upande wa pili. Naomba sana unipe nafasi ukienda kule tuzungumze nao mabingwa. Mtazamaji ambaye umetufuata, bila shaka nimefurahi sana kwa sababu unaelewa kazi ambayo tunaifanya shambani. Angalia hapa tumezungumzia mananasi, zao ambalo ni zuri sana, lakini ukisikiliza yeye ametaja kwamba kuna mazao mengine, kumaanisha kwamba tunakwenda katika sehemu ya pili ya shamba lake ama shamba lao hapa kuhakikisha kwamba tunasoma tena upate kufahamu kuna nini katika shamba lao wenyewe. Tunakwenda mapumzikoni, tukirejea tutaangalia lipi ambalo wewe unafaa kusoma kutoka kwa mkulima wetu siku ya leo. Usikwende popote, salia na sisi.